بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا كثيرا، لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, tumeanza jana Surat Al Ahzab, aya za mwanzo tatu, nazipitia mbio mbio kidogo insha Allah kabla hatujaingia katika aya ya nne. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha an-nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. يا أيها النبي، tunaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoitwa na Mola wake, unidaa khas, ya ayuha rasul, ya ayuha nabii ittaqillah. Taqwa ipo, lakini endeleza nayo, nazidisha nguvu zaidi. Asa yab'athaka rabbuka maqama mahmuda. Maqama mahmuda yataka takwa hali ya juu, na yeye mwenyewe anajua hayo. Ndio kwa maana akasema afala akunu abdan shakura, kwa kuzidisha ibada na takwa na kila kitu. Naam. Wala tuti alkafirina walmunafiqin, kila baina ya kafir na wanafiki, kila mmoja na uslubu yake katika kutaka nini, kukurejesha, kukutoa katika dini yako, usiwatii. Na kama tulivyosema jana katika sura Nun wal Qalam, waddu law tudhinu fayudhinun, wataka ulegeze kamba, upuuze hilo lengo lako, dawa yako, ili nini, na wao wapuuze, waendelee wazame katika nini, katika maasi yao na dhambi zao. Kwa hiyo wanatafuta kila njia ya kukurejesha kwa kila njia. Wala tuti, manake watajaribu kila njia, tahdidat, kukuvitisho, tutakuua, tutakufanyia hivi na hivi. Halafu mwisho wakiokosa uslubu hiyo, wanatafuta njia nyingine, watatoa iktirahat zao, suggestions zao, kwa nini ufanye hivi, kwa nini hivi? Ndio kama inakuja kwa tuabudu basi Mungu wako mwaka na Mungu wetu mwaka. Haya maneno kama haya, wanazo choices nyingine za kunini kutaka kumbadilisha akili yake. Lakini kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud wala ana 'abidun ma abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din, kaina dini yenu na mimi na dini yangu, hamtaki basi. Kwa hivyo wattabi' ma yuha ilaik inna Allaha kana aliman hakima, Mwenyezi Mungu ana ilmu kila kitu na ana hikma. Kwa hivyo kila unachoambiwa basi jua inatoka kwa hikma. Kila unachopewa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu na malengo yake makubwa makubwa. Fuata tu maamrisho, fuata maamrisho ya Mola wako, wala usikae ukafuatao. Na anaposema Mwenyezi Mungu hapa inna Allaha kana aliman hakima, ni maana kwamba inamtia nguvu zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanya, najua ninakwambia nini, najua ninakuelekeza wapi, kwa ilmu yangu na hikma yangu. Inamtia nguvu, haimtii nguvu, inapata nguvu ya kuendelea kufanya kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala.
Bila kuwa na wasiwasi wote. Halafu basi kisha kama ikiwa siwatii hawa, alternative yake wapi? Unitii mimi, au sivyo? Wattabi ma yuha ilaika, fuata yale unaoshushiwa, unaopewa wahi, unaofunuliwa, eh? Fata ittabi, fata kama unavyoamrishwa katika wahi unavyokwambia, maneno unavyoshuka tekeleza bilharfi alwahid, kama inavyotakikana, kwa sababu haya yanatoka min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Wattabi ma yuha min rabbika, ujue kutoka kwa Mola wako, Mola wako anayekupenda, Mola wako mlezi, Mola wako mwenye kujua kila kitu. Mola wako ndio njia alioshakwisha kuichagua aanze kushusha wahi mpaka aseme leo nimeshakamilisha, alyawma akmaltu lakum dinakum. Uko katika macho yetu, uko katika nini, katika uangalizi wetu, uko katika ulinzi wetu, uko katika hivi, katika yote. Subhanallah. Kwa hivyo haya maneno yanampa nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anambia usiwafuate hawa. Kwa hivyo hapa kuna sehemu mbili ya kutizama. Moja kwamba nini, kuwafuata kafirina wal munafiqin ili upate radhi zao binadamu wenzio wakupoteze, na huku amri inakuja wattabi ma yuha ilaika min rabbika, wahi kutoka kwa Mola wako. Kwa hivyo kalamullah lazima ufuate. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, wale mnayoyafanya yote Mwenyezi Mungu anajua, sio wewe Muhammad, sio wao wanafiki na makafiri, yote tunajua. Bima ta'maluna khabira, yote mnayofanya. Wewe nenda katika hatua nilizokuambia mimi upite, na waachie wao wasemayo, wafanye watakao. Basi muhimu kwamba nini katika kufanya yako haya, watawakkal ala Allah, watawakkal ala Allah wakafa billahi wakila. Tawakkal kwake Allah, mtegemee yeye kwa kila kitu, na anakutosha Allah. Wanataka matajiri wao wanafiki hao na washirikina wakusaidie nini kitu? La wallahi, wakafa, anatosha billahi, ya kuwa Allah wakila ndio anayekuwakilisha, ndio kutegemewa. Wakafa billahi wakila. Naam, Mwenyezi Mungu anavyomwambia mtume wake wakafa billahi wakila, kama alivyosema sehemu nyingine, fawidh amraka lillah, kama alivyosema rajulu mumin alladhi yaktumu imanahu, kumwambia Firaun fasatadhkuruna ma aqulu lakum, mtakumbuka ninayokuambieni haya. Wa ufawidhu amri ila Allah, inna Allah inna Allah nini ufawidhu amri Allah inna Allah basirun bil ibad, anaona wote waja wote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameepusha na nini na hanjam zao na njama zao na vitimbi vyao kutaka kumuudhi yule rajulul mu'min alikuwa akificha imani yake. Na useme pia kwamba Allah ananitosha, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, alikuwa hai daima na asokufa. Na Mwenyezi Mungu kama alivyomwambia Musa, fa innaka biayunina, uko mbele ya macho yetu tunakuona kila kitu. Na hayo yote ya kumtia nguvu, atawakkal na asiogope, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fasayakfikahumullah, fasayakfikahumullah, Mwenyezi Mungu anakutosha kote. Kwa hivyo sehemu mbalimbali ukitizama katika njia za kumpa tashjii na nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetumika katika kumwelekeza, maanake humwachi mtu aende tu. Mfano wake, mfano mtoto anamwendesha katika baskeli anajifunza kwa mara mwanzo, halafu huku unamshikia, au sio? Nenda, usiogope, mimi nakukamata, nenda. Au unamfunza kuogelea, unamkamata, unamwacha kidogo, unamkamata, sio? Ili mpaka kishazoea, sasa nishaanza kuzoea, naweza kuelekeza sawa sawa. Kwa hivyo wewe nenda tu, innaka biayunina, uko mbele macho yetu, huko tunakuona, fanya na utawakkal kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu anakutosha Mwenyezi Mungu. Hawa hawawezi kufanya chochote, hao watafanya mipango hanjam zao, watakusudia kukua, sisi tutakutoa taratibu, na huku unawarushia mchanga. Ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Huyo ana haji na zake Madina. Haya, tunakwenda katika aya 4. Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi Wama jaala azwajakum allai tudhahiruna minhunna ummahatikum wama jaala adiyaakum abnaakum dhalikum qawlukum biafwahikum wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Tunasimama katika aya hii katika kueleza mambo mawili muhimu, kwamba jambo la kwamba Mwenyezi Mungu anakwambia usimtii mkafir, makafiri wanafiki, wao wako pamoja katika njia zao na kedi zao na vitimbi vyao, na huku kuna amri ya Mwenyezi Mungu. Ukilinganisha baina haya mawili, hii batil na hii haki ya Mwenyezi Mungu, eh? Kwa hivyo anavyosema Mwenyezi Mungu, ma jaala Allahu lirajulin fi qalbaini min jawfihi, Mwenyezi Mungu hakumwekea mtu yeyote kuwa na nini, ana nyoyo mbili, qalbaini, nyoyo mbili, fi jawfihi, ndani ya mwili wake. Hata ikawa moyo mmoja uwekea mushirikina unafiki na moyo wa pili mwachie Allah. Baina haki na batil inakubali? Haiwezekani, eh? Ma jaala Allahu fi qalb ma jaala Allahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi, hajamjalia mtu kuwa na nini, na nyoyo mbili, moja ikawa inakubali hichi na ya pili inakubali hichi. Lamma kana alqalbu muhatta alaql walidrak, ilivyokuwa pahala pa moyo ni pahala pa nini, pa kupima mambo na kudiriki mambo na kufahamu mambo. Fawujudu qalbaini, kuwepo na nyoyo mbili katika kiwiliwili cha mtu kunaweza kusababisha taarudhan, magombano. Watagombana baina ya fikra mbili, moja inataka hivi na moja hivi. Ndio itakuwa kama ndio ya miungu ya Kigiriki zamani, Mungu wa jua na Mungu wa mvua. Huyu anataka jua, huyu anataka mvua, anagombana. Huyu anataka upepo, huyu anataka baridi, huyu anataka joto. Itakuwa kazi. Na kadhalika, nyoyo mbili zitasababisha zigongane, zinapambana kila siku, zinagombana, eh? Kwa hivyo usigeuke ukasikiliza wanaosema wao. Moyo wako hauna nafasi isipokuwa kubeba imani ya Mwenyezi Mungu basi. Hakuna moyo wako inabeba fakat kitu kimoja kisichokuwa na uzito na imani, imani yenye kunarish, yenye kuchangamsha moyo, eh? Ukanini, ukanawiri moyo. Imani uzito wake mwepesi, lakini beba kufur, beba ushirikina, beba utizame jinsi yalivyokuwa mazito, yanakubabaisha kila siku, yanakupa maradhi ya moyo kila siku, au uongo? Kwa hivyo ipi ilikuwa nyepesi, iman billahi wala iman bil asnam na nini miungu ya uongo? Taban haiwezi kuwa. Moyo wako ni mdogo, capacity yake haiwezi kubeba isipokuwa al-iman billah bas, la ilaha illa Allah. Na iman billah hii inafanya nini? Moyo unachangamka uzuri, unazidi ukipungua katika imani kwa mujibu wa amali zako pia tamani, na kila ukizidi kuzidisha imani na moyo unapata utulivu zaidi. Kwa hivyo usiwache moyo ukawa unapiga piga, unagonga gonga, unagombana huku kwa sababu nini? Na ungelikuwa na moyo wa pili nasema, lakini kwa sababu moyo wako mmoja ukitia kufuru na ushirikina, basi mwetia batil katika nini, na hii itazalisha mambo chungu zima, itazalisha mambo ya maasi ya kila aina, kwa sababu moyo ule utakupeleka kwenye raha za dunia na starehe na mambo ambayo nini ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utazama katika maasi mpaka moyo, tazama moyo uliokuwa sio muumini, pigo dogo akipata kama katika masaibu ya dunia, mara unasikia akapata stroke, akapata heart attack, kaanguka. Lakini moyo mtu asema anajua kila kitu kutoka kwa Allah. Leo na milioni zangu, kesho pap nimekula hasara. Maambua usitie mali ile moyoni ikakuumiza ukapata stroke. Dini yetu inatuambia mali iweke mkononi ikitaka kuondoka ipulize mpaka nini vumbi lake liondoke, wala usiogope. Watawakkal ala Allah wakafa billahi wakila. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anaposema ma jaala Allahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi, hajamjalia nyoyo mbili. Wanatazama binahi maanawia, Kwamba nyoyo mbili, moja inaamini hivi na moja inaamini hivi. Mwenyezi Mungu hajajalia hivyo. Na katika masala ya kwamba kwa nini aya hii imeshuka, labda tutaielezea kidogo, acha hii sehemu ya mwanzo imalizike, kwamba kuna mtu mmoja, kuna mtu anaitwa Abu Muammar Jamil ibn Muammar Al-Fahri. Haya anasema kana lahu qalban, walikuwa wanasema wao walikuwa nini, ana moyo miwili. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya walivyomwona na ule hodari wake, shahadu min dhakaihi wala baqatihi, jinsi alivyokuwa hodari na msemaji na dhaki, alikuwa mjanja na jinsi ule hodari wake, mpaka akafika hadi akasema nini, ana lia qalbaini aqalu bihima afdalu min aqli Muhammad, astaghfirullah, na akili yangu mbili mimi na ni bora zaidi kuliko Muhammad katika kupima mambo.